Ingie ipate nini? So
Tuko 2.1.
2.1. Kwa wale ambao mnanitizama, huyu ni yule ndugu Collins ambaye alikuja kwa ofisi yangu akiniambia nimsaidie vile anaweza wekewa mguu, kumsaidia akaenda J Pool akawekewa mguu, na pia aliposaidiwa sasa hivi nimemaliza ile lengo ambayo aliniomba kwamba nimsaidie aweze kupata mguu. Kuna mwanadada ambaye alinitext akani box akashare contact ambaye anaitwa Joy, akaniambia anaweza chukua ajioshee wanaume wa miguu mbili wamemtesa. I did my part and again let me appreciate her for accepting kwamba waende wakaishi naye, but it didn't work.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, what's popping is that Joy and Collins are broken up after marrying each other for 5 days. Joy wanted to marry Collins after seeing his story on GeoffreyMosiria. Kenyans of emotions and goodwill came through and contributed a total of 100K to Joy's M-Pesa. A few days later wakakosana after Joy kuenda Luo Festival na tena after Collins kumnyima Joy tendo la ndoa. Na GeoffreyMosiria aliweza confirm hizi habari za kutengana kwao na it was very serious kwamba wametengana kabisa. Na hivi sasa Collins ameweza kupokelewa with another lady anayefahamika kama Stacy ambaye amerequest her face not to be revealed baada ya hiki kisanga kuweza kutendeka pale na hivi sasa GeoffreyMosiria ameweza kudokeza kwamba TikTokers wako na plan ya contribute more than a million shillings ya kumjengea Collins nyumba until he gets his own shelter, atakuwa anaishi kwa Stacy pale. Na kuna mambo ambayo yameweza kuwashangaza wengi baada ya huyu mwanadada anayefahamika Joy kuweza kusema kwamba yeye tu alikuwa anataka GeoffreyMosiria wala si Collins, ambapo alisema mimi nilikuwa nataka Geoffrey, si kutaka Collins. Na pia akasema kwamba niliambia Collins nitamuosha tu, lakini sikumaanisha atakuwa wangu, mimi niko na baby wangu tayari. Na pia after being asked why she didn't say it before, she answered saying that she saw Kenyans had seen that she wanted Collins, but for her she wanted GeoffreyMosiria. Na akasema kwamba mimi pesa walichanga tulitumia kwa ajili ya Collins, nimebakisha tu 69K peke yake, lakini mingi tulitumia kwake kununua chakula. Wadau, wacha tuzidi kusikiza video yenyewe.
Toka ingie ipate nini? So
Tuko 2.1.
2.1. Kwa wale ambao mnanitizama, huyu ni yule ndugu Collins ambaye alikuja kwa ofisi yangu akiniambia nimsaidie vile anaweza wekewa mguu, kumsaidia akaenda J Pool akawekewa mguu, na pia aliposaidiwa sasa hivi nimemaliza ile lengo ambalo aliniomba kwamba nimsaidie aweze kupata mguu. Kuna mwanadada ambaye alinitext akani box akashare contact ambaye anaitwa Joy, akaniambia anaweza chukua ajioshee wanaume wa miguu mbili wamemtesa. I did my part and again let me appreciate her for accepting kwamba waende wakaishi naye, but it didn't work. Haikuwork, but she's also a young girl who is 21 years old, na huyu pia ni kijana mdogo, but kwa sasa nataka niwahakikishie kwamba lengo langu lilikuwa apate mguu na ampate huo mguu, na kwa sasa nataka mimi from my end ni mrelease aende sasa aanze maisha yake, na wale ambao wanataka kumsaidia maybe umpee kazi, atawapea namba yake, kwa sababu kwa sasa sina ile opportunity mahali ama ya kazi inaweza msaidia vile atapata hiyo kazi, lakini kama kuna mtu ako na kazi huko nje ama kumsaidia afungue biashara, pia mnaweza msaidia. Kwanza ni jana usiku niliona kuna conversation sana iko TikTok mpaka nikatumiwa link nikajoin, but I want to say that please, hawa ni watoto wadogo. Joy kama alitumiwa pesa, aliaccount vile alitumia, wale walituma, at least she accounted for it. Kuna watu hutumiwa pesa ya watu wakakula.
But now he has his own phone. Ni wangapi wanatizama hapo ndio?
2.8.
So mi nimemaliza. Kuna mwanadada ambaye alimhost na ambaye ako willing kumhost, ambaye amesema yeye hataki kuonekana kwenye video kwa sababu she's not a camera person. Ambaye online alikuwa anaitwa Stacy. Stacy, unataka kumhost siku ngapi?
Watu wa TikTok watamsaidia.
Utamhost mpaka ile siku atasaidiwa apate nyumba yake. So Stacy amesema atamhost for sometimes mpaka ile siku ambayo atapata nyumba yake ajisimamie. Kwa wale ambao mnanitizama, Collins ndio huyo, tumemalizana. Collins, hebu sasa eleza Wakenya, ulipata chenye ulikuwa unatafuta kwa ofisi yangu?
Yes. Yeah, nilipata nikasaidika, nikashukuru Mungu sana. Yani yule tu mwingine alikuwa yule madam alikuja kunikoroga kidogo. Yeah, but sasa niko sawa nashukuru. Yani nimeongea na watu kutoka hapo, hiyo kitu imeuma sana. Watu wamesema nisirudi Kitale. Kitale huko najua mambo si mzuri, nisirudi Kitale. So nikie huku then uone shughuli kaenda fanya. Yeah, na mwenye bado ako na opportunity ingine pahali ama kwa nia kuanza nisaidia. Mimi akisaidia nitakuwa niko sawa. Niko namba ya simu 0750 67 44 73. Namba ya simu 0750 67 44 73. Mimi hapo kunisaidia hata unitie kazi yoyote, mimi niko sawa. Yes.
So kwa wale ambao mnanitizama, mi nimemaliza. So nimemhand over kwa huu madamu ambaye sasa wataenda na yeye, kisha kwa sababu amekubali, watu wa TikTok ndio wamerecommend kwamba huyu alimchukua jana, amhost wamchangie aweze kupata nyumba yake. Lakini kama hauko sawa, mimi niko ready kukulipia fare.
Hiyo namba inaingia M-Pesa?
Inaingia.
Niko ready kukulipia fare.
Ni Safaricom?
Tulia kwanza nimalize.
Yeah, inaingia.
Niko ready kukulipia fare urudi nyumbani. Chenye mimi nitakupatia ni fare yenye itakufikisha nyumbani. Lakini kama uta choose kwenda kwa huyu sasa, kwa madamu ambaye atakuhost, hiyo ni yako sasa. So ni mtu mzima, 25 years.
Yes.
But as an elder I also guide you. Kama utatumiwa pesa na wale watakuchangia, chukua nyumba ya 3,000 ama 2,500 single room, ama bed sitter ya 3,500.
Yes.
Kisha ile pesa watakuchangia lipa kama miezi 2 ama 3 ama 4, na sisi pia tutakuchangia upate miezi ingine 2, 3, 4.
Yes.
Kisha ununue mattress urushe chini, si lazima ukuwe na kitanda na blanketi, uanze maisha. Ama ni aje?
Hivyo.
Si kwa sasa uko na hiyo mguu, mimi nilikusaidia.
Yes.
Wale wanatizama ndio mguu nilimsaidia amepata. And kwa sababu there's a lot and there are many people who are just looking for me now, I patia platform. I normally give people platform to express themselves. Maybe someone can come and help them. Maybe kuna mtu ataguzika wasaidie. Huyu nimemsaidia, nimemaliza. Na mimi sina pesa ati mingi ya kusaidia watu ambao hawana pesa ama wanahitaji usaidizi. Ile kidogo tu niko nayo yangu, na I normally help the street families. Watu wale wa kawaida mnatembea, the only thing I can do is to give you my platform kwenye mtandao uweze kusaidika. Lakini ukija kwa pesa sina ile ya kusaidia. Na wengi unapata ni wale wanahitaji shida ya matibabu ambayo nawasaidia, na pia mkiwaraisia pesa wale wagonjwa walipie SHA. Ni heri mtafute mtu wa raise mlipie SHA ili awe na insurance. Wengine pia mnateka advantage. Kuna wengine wanateka advantage, wanasema wacha tuende kwa Mosiria tusaidiwe. Hapana, mimi sitasaidia watu ambao hawataki kujituma, kuwajibika. Mtu kama huyu alikuwa analala kwa street nikamsaidia. Na wale wengine mnajituma, jitume. The only thing I can give you is my platform. I think kuna jambo lingine nataka si sasa mimi na wewe tumemalizana.
Unauliza namba.
Iko sawa, iko sawa chief, mimi nashukuru sana.
Unaambia arudie namba.
Peana namba ya simu.
Namba 0750 67 44 73. 0750 67 44 73.
750
67 44 73.
7 44 73.
73.
Jina ni?
Jina ni Khalid, ni Airtel.
So kwa wale ambao mnanitizama, jana kama mliniona walikuwa wamekosana. Wakati nilikaa kando na kila mmoja. Collins akaniambia wamekaa na yeye kwa hizo masiku, hata hajampata kumshika, kumguza kwa sababu alichukuana kama boyfriend na girlfriend.
Hajapata kumguza. Na pia msichana na yeye nikakaa na yeye kando kabla nikae nao pamoja, nikauliza shida ni gani, akaniambia yeye tunakaa aniongeleshi, hataki ku make hiyo move. Sasa nikaona ni kama hatusaidiani, yani aniguzi. Nikawapeleka pale Good Life, tukanunua test kit, tukawapima. Tuliwapima?
Yes.
Mlitani wote mkiwa aje?
Kuwa positive.
Positive ama negative?
Negative.
Mlitani positive ama negative?
Negative.
Wote mlikuwa negative. Yaani ile hawana ukimwi. Kwa hivyo jamaa hana ukimwi, ilikuwa safi yote wawili na demu hana pia, wako sawa. Nikawanunulia instruments of power, nikapatia challenge, nikamwambia na mfanye nini? Maybe hiyo kuto, na pia nikawapatia kit kingine waende wapime tena, lakini wasifanye mapenzi bila.
Tupime tena.
Nikawanunulia condom ile ya Trust mliona. Nikawa release sasa waende, maybe wakikaa wanaweza ongeleshana kwa sababu wako kwa nyumba, kitu inawakosanisha hawaguzani, wanalala kitanda moja tangu usiku hadi asubuhi. Collins aliniambia alikuwa anaumia sana, msichana naye ananiambia anaumia sana, lakini wa kumake move hayuko. Nikawa guide, nikawaongelesha, nikawafanyia guidance and counseling, nikawapatanisha. Wakafika kwa nyumba tena, msichana akamwambia aingie kwenye mtandao wa online live, vile nilisikia story wakiongea kwamba aitishe watu wawasaidie rent.
Yeah.
So kwa sasa, kwa sababu nikaona hiyo ita work, where money is involved and many people, it doesn't work. So Collins ndio huyo amejisimamia, amewapia namba yake ya simu, whoever anataka kumsupport amsupport. Lakini kwa sasa mimi nimemrelease. Tumemaliza ile alikuja ni mguu. Mkiangalia nimefanya my part.
It's true.
I've done my part. Confirm. Na mimi hakuna pesa yako nimekula. Confirm. Mimi siitishangi pesa kwa niaba ya mtu. Napeana mtu apeana namba yake. Peana namba yako ya simu tena wale wanataka kusaidia ni 07 50
50 67 44 73.
67 44 73. Wale wanataka kumsaidia mnaweza msaidia kupitia kwa hiyo namba. Na kwa sasa naomba sasa ni mrelease. Anatumia hizi crutches kwa sababu hajazoea kutembea na hiyo mguu. Aliwekewa mguu lakini hajazoea kuitumia. Lakini pia anaweza tembea bila, muone. Anaweza tembea bila, lakini ile hajaiva sana. Anaweza tembea bila, lakini ile bado hajaiva kuitumia. So I've done my part. Nimemaliza. Na sasa wale ambao mnanitizama, naomba ukiona mtu anateseka kwenye streets, come through for him, msaidie. Ukiona mtu anaumia kwenye streets, msaidie. Na lingine, kuna watu ambao wanatumia disability. Mtu anaenda Tanzania anabeba disability, viwete kama 100 ameweka kwa nyumba moja, asubuhi wanaamshwa kwenda kuombelea kwenye barabara. Nataka kuomba kama unawajua, give me information. Hao watu lazima tuanike hadharani, waache kutumia disability vibaya. Ningekuwa mbaya ningeambia Collins sasa nimtafutie kamkebe, nimwambie aenda ombe usiku, naenda namtoa, nampeleka asubuhi anaomba usiku namtoa, lakini hiyo simsaidii. Kwa hivyo mtu kama huyo ambaye ni disability mtafutie solution. So kwa ile cartel, wale macartels, najua mnanitizama, wale mnatumia disabilities, your time is up. Acha kutumia disabilities vibaya. Niona mtoto mdogo amewekwa kwenye wheelchair anapigwa makofi na watu hawa macartels wa disabilities. For how long are you going to use the weakness ya watoto? Hata wewe utazaa disability ama utapata accident ugongwe, hiyo mguu yako ivunjike, ili pia wewe uende kwa street huko ukatumiwe hivyo. If that's what you want. Naompea yani wao wanatumia disability vibaya, Mungu tu arushie hata accident wapate pia kuvunjika miguu, wakuwe disabled, waona kama wataomba kama hao. So what am I saying? Tuache kutumia disabilities vibaya. Watu wamefanya disability imekuwa ni biashara yao. Wanatumia disability kuomba pesa. Wanatumia disability ndio waweze kusurvive. Kama unataka kusaidia disability, mweke, mfanyie biashara, afungue biashara aweze kujilea. I hope the message is home now.
Niko.
Si ndio Collins?
Yeah, message iko sawa kabisa.
Mimi nilikwambia tukutumie maybe uende uombe pesa, tukutumia ile ya kwenda kukaa kwa street, tumekupatia solution.
Umenisaidia. Solution ya asante.
So wale ambao mnataka kumsaidia, msaidie pia. Sababu jamaa ako na historia yake. But jamaa amereform na amejiamua, wacha ishi kama Mkenya wa kawaida. Ama ni aje?
Ni kweli.
So me, I wish you all the best.
As you live with my sister here, me I wish you all the best. Watu wangapi wanatizama hapa?
792.
Na hapa?
3.2.
Yaani imagine. I think ni hiyo. So tumesolve and to Joy, I wish you all the best where you are. Kwa wale ambao mlimuongelesha kwenye TikTok, tafadhali, huyo ni msichana mdogo pia, maybe anajaribu kusurvive. Let's support her. Msimfanyie vibaya, msimpige kwenye mtandao, msimuite mwizi. Eh? Pesa, kila mtu anakuanga tempted na pesa, na kama kuna maybe mlimtumia mkaona haijafika, pia yeye alikuwa na reasons why alifanya vile alifanya. Kwa hivyo let's not crucify her. Na pia naomba wale mnamsaidia, msaidie huyu direct, msimsaidie through a proxy, msaidie direct. Na wale wenye mko kwenye TikTok, langu ni kuomba kwamba muendelee kusaidia Wakenya wenzenu ambao mnaona wanateseka kwenye streets, mkiona watoto wadogo, kwa sababu sometimes napatana watoto wadogo kwenye streets, watoto wanatumia mafuta ya ndege, watoto wengine wanakuwa molested, watoto wadogo wanakuwa molested, young wasichana wanakuwa raped, and nobody is coming out to speak on their behalf. That's why I said let me just help these street families. Wengine wanaumia, wanagonjeka, we just help them. Au I just do it. Yani, it's not my responsibility, but I'm just doing it, giving back to society, because mi niko na miguu mbili, nalala vizuri. Nikishamaliza kazi yangu ama along the way I help. Haimaanishi kwamba yangu ya mazingira sifanyi, huwa nafanya, but I go out of my way to just help because there are people suffering out there. So wale ambao mnanitizama, ombi langu ni kwamba wacha tupendane kama Wakristo, wacha tupendane kama Waislamu, wacha tupendane kama Wahindi, wacha tupendane kama Wanubi, wacha tupendane kama Wakorino, wacha tupendane sisi kama Wakenya. Usione mtu anateseka ukamwachilia tu. Sometimes I post on social media, wengine wanaanza kusema ati Mosiria ni content creator. No. I'm not a content creator. I'm only using content to educate the people. And if that qualifies me as a content creator, then let it be. But at least kuna watu nimesaidia. Kuna kijana niliweka kwenye mtandao akapata scholarship. Just posting him on my wall, alipata scholarship ya Mantrax cat ile Caterpillar ile ya kutengeneza backhoe excavators. Sasa anaenda kusoma form 1 to form 4, apelekwe Caterpillar University aende kusomea machines, na pia holiday akifunga shule anaenda kwa hiyo kampuni yao, anaonyeshwa vile machines za operate, ku assemble machines, because it's a talent he has. Those are the things I post and there's always a positive result. Anybody I posted. Kuna yule jamaa nilimpost kwenye mtandao alipotea akiwa 7 years. Walipatana na mama yake after 14 years. That's how this social media is helping transform society. Sometimes na post wale watu wanafanya illegal dumping kuchafua Nairobi. Maana hapo kama pipeline saizi watu wanamwaga takataka. It's changing society. So let's use the social media in a positive way. Usitumie social media kutukana kiongozi, usitumie social media kublackmail mtu, tumia social media kuchange society. I know there are people outside there who have enough resources that can help that person you post on your social media platform. Sometimes there are people like Eric Omondi, I appreciate what he does. Using social media anasaidia watu. Eric Omondi, continue what you are doing. Hata kuna msichana amenikujia hapa akiniambia nikulinki na yeye, sina namba yako ya simu, but continue what you are doing. Na mwenye ako na namba yake ya simu ya Eric Omondi anitumie pia. But continue what you are doing. And there are many other people who are transforming society. And also to the young people out there, let's provide solution. Kuna vijana wanakuja na post kwenye platform, wako na innovations. Kijana kama ule wako na kampuni ya Opticlean. Niliwaweka kwenye mtandao, sasa hivi wako na booking mpaka 17. Wamepata kazi mingi. Kuna watu wengi naweka tu kwa mtandao yangu kwa create platform. Not that I don't ask even a single coin. I give them for free because it's the only way I can change them. Sitaki watu wakuje kuniomba pesa, pia mimi sina. Na sipendi watu wakuwe beggars. So if there's a way I can help you, I'll do it.
But pia kuna wale wameanza mazoea mbaya, watu wanapanga kwa ofisi yangu line kuomba rent. Mimi nasaidia watu wa street tu. Rent siwezi kulipia. School fees nitatoa wapi sasa 100,000 nikulipie school fees? Eh? Hiyo siwezi. Jitume pia. Jaribu kuwa also kujituma. Haimaanishi kwamba unahitaji msaada, but jaribu kujituma. But wale ambao ni wagonjwa, kuna mtoto ako pale Kasarani akona shida ya heart. Nataka ni organize kama leo jioni ama kesho, tuende tumweke kwenye fundraising online, watu wamsaidie, apeane namba yao ya simu. Kuna yule mama mlimsaidia, pesa yake ilikuwa imefika 200 inaelekea 300,000. Na ni pesa, na mimi siitishangi commission. I don't ask even a commission. Why should I ask money that has been contributed to help someone for a commission? Eh? I'm comfortable. Mshahara yangu inanitosha, inanilisha. Eh? Provided sijafungiwa nyumba, nakula watoto wangu. Mpaka sasa hii hata nashindwa kupeleka watoto wangu holiday because watu wamekula pesa yangu ile ya kusaidia willingly, and I do it. But I've made my kids to understand that I'm doing this so that at least God aendelee kuwa bless waishi vizuri. Sababu yeah, if I help those kids from the streets, it's a blessing to my kids wasiteseke. It's a blessing to my family wasiteseke. So I'm doing it for the society. So for those who are watching me, I know we can change society. Na pia kuna ndugu niliona amepiga mwanadada kwenye video ambayo ilikuwa kwenye mtandao. Sijui unaweza pata mwanadada alimkosea, watu walikuwa wamelewa, ama mwanaume alikosea mwanadada, but it doesn't get where you have to beat a woman. Usipige mwanamke. Na pia wanawake msipige wanaume. Kuna wanaume wanapigwa hata waongeangi. Na mwanaume kama umepigwa sana na umeshindwa kuongea, kujiexpress, njoo nielezee tukusaidie. Kama bibi yako anakupiganga, njoo tueleze tukusaidie. Kwa sababu kuna wanaume wanapigwa sana. Wanaume tunapigwa kwa nyumba tuongeangi, unajikaza huku nje unajigamba, lakini kwa nyumba ulipigwa madondi. Bibi anakuongelesha hata hukuli.
Makeyo. Walipigwa makeyo.
Eh. So kuna wanaume wanapigwa. So ingekuwa ni mwanamke alikuwa anapiga mwanaume hivyo, anajua wangeongelea pia. Tusichukulie tukejeli mwanaume sana. Let's not rush into saying the man was wrong. Also the lady could be on the wrong. Watu walikuwa wamelewa, they were under the influence. So tusiblame mwanaume sana. Pia mwanaume unaweza pata alikosewa, lakini pia mwanaume ukikosewa na mwanamke usimpige. Jiondoe, wanawake ni wengi hapa nje. Hata unaweza pata 10 saa hii ukisema unahitaji wanawake. Bora mfuko iko sawa. Unajua wanawake pia wanangi mahali mfuko iko sawa, wanafuatanga is an investment. But also let's not beat our women. So ule mwanaume manzi, you have to apologize to our ladies. Me, I value women because my father married three wives. I'm number 21 out of 21 of his children, the last born. He taught me how to respect women, how to value women. Women should not be beaten. Women should be shown love. If you want to beat your woman, beat her with love. Na kama lazima umpige, ye mwenyewe akwambie, nyewe mzee wangu hujai nipiga, naona ni kama hunipendi ama hujai nigombanisha. Hapo sasa ana creating. Unajua pia mwanamke ana creating nini hivi, rapsha rapsha hivi ndio agongwe kidogo na mzee wake, ile tu ya kumfagia nini, lakini haifai umpige. Akileta rapsha, toka enda ukunywe pombe kama unakunywa, ama toka nje uende utembee urudi. So I'm discouraging domestic violence. Let's not beat our women. Na pia kuna watu wanapiga watoto. Watoto wengi wako street wanapigwa na wazazi wametoroka. Sasa hii young people hawahitaji kupigwa viboko. If you have to help a young person, just talk to them. Hawa watoto wadogo saa hii unawaongelesha ni watu wako more informed, they have access to technology. Mahali Kenya tuko, tuna compete na US and UK. Eh? Unajua ukiangalia countries like Tanzania, mahali naomba mrekodi hiyo. Tanzania mahali wako ni mahali tulikuwa the year 2000, ndio mahali Tanzania wamefika. Mahali Uganda wako, mahali tulikuwa 1990s huko. But I'm not saying that, yani in terms of being informed, maGen Z wetu wamesoma. That's what I mean. Simaanishi kwamba technologically wako mbaya, wako mbele, but what I'm saying is mahali tuko in terms of education, we are far ahead. In terms of technology, we are far ahead of any other country in Africa. We are leading, the others they follow. Kwa hayo machache, have a good day.